Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Yaani kwa ujumla mimi najitahidi, nimefuatilia mpaka saizi alikuwa na kituo moja cha daily nini hapo kipo Gangilonga. Nilikuwa nimepewa kwamba asubuhi nampeleka, jioni namrudisha kwa ajili ya kuepukana na haya makundi. Nimeenda naye kama wiki moja, ikaonekana na mimi nabanwa muda wa kufanya kazi.
Fanya kazi
Nikawa nampa nauli. Anaenda na jioni anarudi. Na kule nawasiliana nao wanasema alifika. Alifika, imeonekana tena Jumamosi sasa ya wiki iliyopita. Ndio alipoondoka akatokomea pasipojulikana.
wiki ya juzi, na wakati alishabadilika kabisa kada,
Alishabadilika kabisa, lakini inaonekana alipokutana na Samuel ikarudi tabia ile ile.
kukakucha tena.
Kwa hiyo hata juzi ninapozungumza zimekuja bodaboda 7, amemleta saa 8:47 usiku.
Ametoka wapi?
Wanasema amemkuta amelala kwenye mitaro, ni mazingira hatarishi kwa usalama wake. Alipokuja pale wameniletea tena jana asubuhi. Kaiba 2500 kasepa tena. Ndio wamenipigia simu kama balozi ananipigia simu kama saa 2:30 kwamba wamemkamata Mwanyingo huko. Kwa hiyo sielewi tatizo lake ni kitu gani.
Kwa mpaka dakika hii haieleweki eleweki.
Haieleweki, hata akiulizwa yeye mwenyewe haelezi kwamba ilikuwa ni, lakini chanzo cha jana inaonekana alikimbia baada ya kuona ameiba 2500.
Hiyo 2500. Hivi unajua kama mtoto akitushinda wanasemaga tatizo ni mama wa kambo. Unasikiaga hayo maneno? Uogopi kama watasema tatizo ni mama wa kambo?
Kweli kabisa.
Ndio ngeleta.
Mimi mama wa kambo mimi ndio nakuwa na matatizo kusema hapa mga sakumupera na ugali nda kwa vile yuko na pesi mwana akwe akumuimu ugali mama huyo, lakini nenda kumupera ugali ilia mwana yangu tugite de tuifanyi kazi ino singwe wakakenge wiki kinyanda uli wakati tulikuwa tunaenda sawa tu, sielewi tatizo lake nini.
Wewe una mtoto wako
Mimi na mkija nangu mkubwa naye mtoto huyu mmoja yeye.
mkubwa mmoja. Nilikuwa naogopa sijui akasema labda unampendelea yule mtoto, labda unamtesa huyu. Nguo ogopa vanu valonga.
Umwana wangu nene yula nave ina makao gake akikala ina nyumba yake akukala bao ipo pati sinuka uione nyumba ngite akukala ipo nave kunyumba yakwe yuyo ye na hela nende ye yumwi ina uyu pa umkimu yangu pafwe sakundekera tige no tusindika kunige mwana tukala nabe ba amulekige na miaka gidatu Naka ninge huyu mwana yetu nunzise mpaka toka miaka gidatu ine singula kakenge wike kiki mpaka sala isi singwelewa.
Kidatu. Toka na miaka kidatu. Alafu kawene kama kapole kapole hivi sikilonga.
Yani kapole kapole nakene puka wonusuha amila baho kabisa.
Kweli. Hem, tushauriane tufanyeje? Tushauriane.
Mtu tange nyumba yetu mtu tange tugitenda mwana uyu ndisuka munange kwa kweli nendisuka kama yani ngwala kama ganza ila munange tugitenda mwana uyu au tusindike kwa tukutu huko au ndabuli.
Mama Samuel. Yaani sielewi lakini najisikia kukusaidia. Yaani inumbula ina kama ngusaidile de kiki. Ndio ngeleta. Kabla sijaongea na hawa vijana. Kiki.
Sawa, mimi ninachoomba kweli, au huyu mtoto wa kwangu naomba mnisaidie aende kwenye shule yoyote ile, kwa sababu huyu nikisema kwamba abaki tena hapa nitakuja kupata tena madhara mengine, maana wanako kwenda sio kuzuri. Akifa nitakuwa nimefaidika. Aili tu aenda kasome huko mbele mtu, yani naomba mnisaidie na mimi hapa, yani basi tu, yani huyu mtoto nilikuwa nampenda kuliko wote, kwamba huyu ndio atakuwa msimamizi wangu, lakini anachokwenda nacho hicho kweli aenda kasome mbali na mimi. Naomba mnisaidie kwa hilo, kwa sababu ninavyomuona hivi naona kama anatetemeka hivi. Maana hapa hapa unaweza kuongea hapa hapa, haya kaa, anaondoka, anasema dakika hiyo hiyo.
Amesepa.
Sasa ina maana kwamba kule akikutwa na majanga itakuwa nini? Itakuwa nini kwangu? Unakuja kupigiwa simu wamesema umeweka pale, itakuwa vizuri? Hapana, huyu mimi naomba tu aondoke tu, yani hapa hawezi akasoma shule kama yeye amejikatalia. Amekataa huyu mtoto. Hata nikisema kwamba shule iwe pale, niwe nampeleka, itakuwa kosa. Yale makundi wapo
Na ni wakubwa wamemzidi umri inaonekana.
wamemzidi umri.
Kwa hiyo wanawaogopa.
Mpaka wanaanza kutishiwa hawa kwamba kusema kama mkisema sisi tu tunawachinja.
Na kweli habari za kulawitiana wanalawitiana hawa watoto.
Ndio ina maana kwamba wale wakubwa wapo.
Nimekuelewa.
Sasa hawa hatu usemu bane.
Hawasemi.
Hawasemi kwa sababu wametishiwa kitu kikubwa. Sasa hawa tunaomba katika kama serikali ipo itusaidie waondoke. Maana wakikaa kule tutakuwa na amani.
Wakikaa hapa hamna amani.
Ah we, mimi kwanza sina amani. Sina amani kwa kweli baba, yani nikwambie kitu cha ukweli. Kwa sababu mpaka tumefikia mpaka kuugua. Hata kila ugali yani unashuka, afu madonda yale yanaanza kuchimba.
Matina kuganda uganzi leo ukuwa hivi.
Ah kaka ngazi leo kwamba mtoto kweli wewe unavyoona nini? Kunako kwenda kunaenda kitu gani? Si hatarishi hapa. Lakini wakubwa wapo. Na wanawatishia amani hao. Sasa tukiwabana, mseme kusudi wale wakakamatwe. Na kwambia hapo ndio mmemfukuza aondoke nyumbani. Sasa ili mnaona tutakuwa tunajenga kitu gani? Mimi ndio maana mimi nasema hawa waende wakasome mbali.
Mbali. Karen, una miaka mingapi?
Na 10.
10.
Ndio.
Karen, ulimwandikia barua baba ukasema, ulimwandikiaje barua baba? Unaikumbuka?
Ndio.
Uliandikaje?
Nimwambia sitaki shule.
Ongeza sauti, uliandika?
Sitaki shule.
Nani alikusaidia kuandika barua?
Hamna.
Kwa nini ulisema hutaki shule? Nikumbushe ulichokiandika pale vizuri kidogo. Nikumbushe Karen. Leo tunaondoka wote mwanangu. Nimekwambia tunaenda wote town leo na kununulia ebo ebo. Yaani leo nataka nikupe good time. Nataka nikupe maisha leo. Kusudi stress zote ziishe. Nikumbushe ile barua ilipokuwa imeandika, nisomee, nikumbushe. Uliandikaje?
Ni sasa nani baba, mimi naacha shule. Maisha yamenishinda na shule imenishinda. Baba usipoteze muda.
Baba usipoteze muda.
Ndio.
Karen, mimi siamini kama hayo maneno yalitoka kwenye kichwa chako. Mimi naamini ulifundishwa. Karen, nani alikufundisha hayo maneno? Nani alikufundisha?
Hamna.
Kweli? Kwa nini uliamua kuandika hivyo? Ulichoka shule au uliona shuleni kuna nini?
Nataka nikasome shule nyingine.
Ah, utaka ukasome shule nyingine? Kwa nini?
Nisome shule ya Mshikamano.
Yani kwa nini ulikuwa unataka kutoka Mshikamano uende shule nyingine kwa nini? Eh? Kwa nini?
Hamna kitu.
Sio kama mama anavyosema Samuel alikuwa anakushauri usiende shule.
Ndio.
Samuel alikuwa anasema usiende shuleni.
Ndio.
Nisimulie sasa. Kipindi ambacho umepotea nyumbani miezi miwili, ulikuwa unalala wapi? Mlikuwa na nani?
Kipindi
Tunapiga story. Yaani mimi na wewe hatuhukumiani. Nimekwambia tunapiga story, baada ya hapo tutengeneze maisha yetu. Hata Samuel najua ni mwanangu, atanisimulia kila kitu. Kipindi ambacho umepotea miezi miwili, mlikuwa mnakaa wapi?
Kule Kihesa.
Kihesa.
Ndio.
Kwa nani?
Hamna, tulikuwa tunalala sehemu yoyote.
Sehemu yoyote?
Ndio.
Kula mnakula wapi?
Kula. Tukienda kumwaga takataka ndo mantilia anatupatia ukoko.
Mama ntilie gani?
Wakule kule Kihesa.
Kihesa. Anaitwa mama nani?
Mama Yoyo.
Mama?
Yoyo.
Mama Yoyo. Mama Yoyo. Samuel anaitwa Mama Yoyo. Hivyo hivyo. Kwa hiyo mnafanya kazi, mnafanya. Hebu nielekeze vizuri, anawapaje chakula?
Yaani tukienda kumwaga takataka ndo anatupatia chakula.
Ah, mnamfanyia kazi.
Ndio.
Mnakuwa wengi?
Wachache tu.
Mwangapi?
Kuna mwingine anaitwa Joshua.
Mwingine Joshua.
Friday.
Na Friday. Na hapo nani mkubwa kwa wote hapo? Mkubwa Samuel? Nani mkubwa?
Kwa pale Kihesa.
Ah, kwa hilo kundi lenu. Nataka nijue nani alikuwa mkubwa, labda anawatuma nani?
Joshua.
Joshua ni mkubwa. Joshua mkubwa hata kwa Samuel? Kweli?
Ndio.
Anafanyaga nini? Anawaambia nini na nini?
Hamna.
Mnashinda naye?
Taizi hatushindani naye.
Nisimulie story ya Galilaya. Nataka story ya Galilaya. Nimeambiwa kuna sehemu inaitwa Galilaya, mnaendaga kule mnalala kwa jamaa mmoja hivi. Ndo huyo Joshua.
Ndio.
Ah. Joshua kumbe naye mnakujaga kula naye ukoko pale?
Ndio.
Mkila ndo mnarudi?
Ndio.
Nisimulie mwanangu kule kwa Joshua vitu ambavyo vinafaa. Usinifiche, mimi mchizi wako. Nimeambiwa Joshua anawatumaga muibe. Mkikosa kuiba unakosa pa kulala au anawalawiti. Usinifiche, mimi mwanao.
Ndio.
Nisimulie ukweli.
Ndio.
Sasa ukisema ndio, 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 nisimulie. Hebu niambie kaka Edo, tunaenda inakuwaga hivi? Inakuwaga hivi. Yani wala usiogope, hamna hata kesi. Mimi nimesema leo nakuja kurekebisha maisha ya Karen na maisha ya Samuel. Nataka waingie kwenye story mpya ya maisha. Lakini hatuwezi kuingia kwenye story mpya ya maisha bila kujua zamani tulikosea wapi.
Sijui umenielewa? Yaani nataka yale ya zamani tuyafute yale. Tuanze upya. Hebu nisimulie Joshua huwa anafanyaje na anakaa wapi?
Kule Kihesa.
Anakaa Kihesa. Mbona nimeambiwa anakaa Gangilonga? Ed Samuel, Joshua anakaa wapi?
Galilaya.
Kihesa.
Galilaya.
Galilaya ndio iko Gangilonga.
Galilaya ndio iko Kihesa.
Ah, Galilaya ni Kihesa. Basi mimi nilikuwa nachanganya nafikiri Galilaya iko Gangilonga.
Galilaya ni Kihesa.
Kwa hiyo Joshua anakaa Galilaya.
Ndiyo.
Kihesa.
Ndiyo.
Anakaa na nani?
Yeye na bibi yake.
Na bibi yake.
Ndiyo.
Haya, nisimulie ile nyumba jinsi ambavyo huwa mnaishi ikoje, mnatoka saa ngapi, mnaingia saa ngapi, na Joshua huwa anafanya nini? Usinifiche Karen.